Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Yeah, kwanza Sepo ni miongoni mwa mashabiki wa Bucks ambao mimi binafsi pia nawafahamu Sizia kwa muda mrefu sana. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Skudu, lakini prominent ni kile kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa mara kwa mara, skills, skills, skills. Yani hicho ndicho ambacho huwezi ukakitoa kwa Skudu Makudubela. So unanielewa? Nalitamka kama nimezaliwa South Africa. So unanielewa? Skudu by the way nilishawahi 2016 nilikwenda ndani katika nchi ya South Africa.
Si ulikwenda kule bana 2016 ndio
Mzee wangu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Orlando Pirates, sisi nishawahi kukuambia, ni shabiki mkubwa sana kindaki ndaki wa Bucks.
ukamuona live kabisa
Kwa hiyo nilishawahi kumshuhudia Skudu mwaka 2016 akiwa South Africa pale na klabu ya Orlando Pirates. Ilikuwa takriban mechi 8 hivi. Kile nilichokishuhudia kutoka kwa Skudu Makudubela ni namna uwezo wake, yani as a ball dancer. Amezungumza pale Movich kuhusiana na namna ambavyo amekuwa ni amezungumza ni amapiano ball, si ndio? Tunafahamu namna ambavyo amapiano inachezwa, tunafahamu namna ambavyo amapiano style zake, zile moves. Sasa ukimwangalia akiwa uwanjani, yani he's a talent ambaye anaweza akakuonyesha kwamba yo, mimi naweza kupanda mpira, naweza kuchezea mpira, naweza kufanya hivi, virangirangi wa Tanzania tunasema, ama vishibobo, si unanielewa? Kwa hiyo Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye katika engo hiyo skills naweza nikamrate haya sasa hivi kwenye ligi yetu hakuna mchezaji ambaye anafika hapo, labda Salum Kihimbwa kidogo. Lakini kwenye sasa tuje kwenye actual thing, real thing, real deal. Ni mchezaji ambaye anaweza akakukera in any moment, anytime. Si uone utofauti wa Skudu na kama ambavyo wengi hawapendezwi na aina ya uchezaji wa Neymar dos Santos. Wengi wao wakimwangalia Neymar huwa wana relate uchezaji wa Neymar na utoto, si unanifahamu? Namna ambavyo Neymar anacheza mara nyingi imekuwa haiwa please mashabiki wengi wa soka, haiwa please mashabiki wengi ambao wanaamini kwamba kupitia Neymar kuna kipaji kikubwa ambacho kimejificha ndani yake. Skudu ni mchezaji ambaye yes, skills anazo, lakini sio mchezaji ambaye unaweza ukarely kwamba hakupe matokeo. Tunaweza tukazungumza kuhusiana na msimu wake wa mwisho akiwa na Marumo Gallants, magoli 2 katika mechi 22, assist 2 katika mechi 22 kwa kiungo mshambuliaji. Like tunafahamu kwamba Skudu anaweza kucheza kama namba 10. Tunafahamu pia most of the time anacheza kama winga, is whether kushoto kulia. Hizi namba bro ni katika namba ambazo zina demand sana uwe na goal contribution kubwa. Goals, assist, yani ndio kitu ambacho prominent kwenye namba za pembeni. Kuna namna ambavyo kuna wachezaji wana favor mfumo wa timu. Let's say tunamzungumzia Jack Grealish ndani ya Manchester City. Tunafahamu ni ball carrier mzuri, si ndio? Amekuwa akiinufaisha Manchester City in any way anyhow. Lakini kwa Skudu Makudubela unaweza ukapata shaka ama ukapata shida kwenye kusema kwamba huwa ana impact timu moja kwa moja hata asipotoa assist, hata asipofunga, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita Marumo Gallants hawakuwa na msimu mzuri, si unanielewa? Kwa hiyo kwa hiko uwezi ukasema kwamba Skudu alikuwa anaisaidia timu in any way anyhow kama haujamuona kwenye magoli, kama haujamuona kwenye assist. Haikufanya vizuri Marumo, lakini tulipata kumzungumza Ranga Chivaviro, si unanielewa? Kwa sababu goal contribution yake ilikuwa kubwa katika kikosi cha Kaizer Chiefs. I mean cha Marumo Gallants, mpaka Kaizer Chiefs wakapeleka bidi na hatimaye wakafanikiwa kumsajili.
Marumo Gallants, naam.
Kwa hiyo kwa Skudu, kwa age yake, nimesikia sisi ya kuna minong'ono kuhusiana na namna ambavyo watu tunatakiwa tumvumilie kwamba labda inawezekana asiwe na msimu mzuri mwanzoni, lakini bro, umemleta mchezaji ambaye ana miaka 33. Miaka 33 hii mchezaji tumezungumza hapa na amesainiwa kwa mwaka mmoja pekee, si unanielewa? Mchezaji wa miaka 33 nategemea anatoka huko anakuja Tanzania ana deliver on the spot, kwa sababu hakutakuwa na muda wa kumwangalia tena Skudu, kwa sababu leo hii ukimwacha mpaka kufika mwezi wa 3 tarehe 10 Skudu anatimiza miaka 34. 34 tena you are at the peak of downfall, si unanielewa? Yani wewe umeshashuka chini unaenda kabisa. Hiki ndicho ambacho nakiona mimi kwenye age. Kuna watu wanasema age is just a number, age haimatter, lakini bro, kwenye mpira wa miguu umri ukishasogea hata ufosi kwa namna gani, yani huwezi tena. Tuliona juzi Cristiano Ronaldo alitoa kauli kuhusiana na namna ambavyo yeye hawezi tena kurudi Europe, na alielezea namna ambavyo ushindani wa Europe ulivyo, ligi ya Uingereza ilivyo na ushindani, lakini in real sense ukisikiliza mazungumzo ya Cristiano Ronaldo unajua kabisa amekubali yaishi, amekubali kwamba umri wangu ulipofika sasa hivi Siwezi nikacheza sehemu ambayo ina ushindani mkubwa. Kwa nini Yanga amempa mkataba mwaka mmoja?
Wamempa mwaka mmoja kwa sababu hawaamini na hakuna siku yoyote ambayo mchezaji kutoka South Africa alicheza Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni try and error.
Kwani Morrison alipewa miezi 6, lakini shughuli yake miaka mingapi amekaa mpaka sasa hivi?
Morrison Kwa nini huwa tunasajili wachezaji ambao hatuwaamini?
Kwa wenzetu miaka 30, inapofika miaka 30 na kuendelea unasaini mwaka mmoja.
Kwa sababu hatuna
Mbona hatuhoji kwa wenzetu huko? Na wakati kuna wachezaji wana performance nzuri sana lakini anasign mwaka mmoja.
Sasa
Si ndio hapo tunachozungumza, yani age matter.
yeah, Chelsea, Man United, hizo ni sheria kabisa.
Yani namna ambavyo Ngoso alianza kuzungumza, listen.
Kama wenzetu wanafanya hivyo na sisi kwa nini tusifanye?
Umeongea jambo zuri sana.
Unasikia?
Unajua mimi mbali na kushabikia Yanga ni mshabiki wa Chelsea.
Kwanza.
Hakuna mshabiki wa Chelsea au washabiki wengine duniani ambao hawajui ubora wa Thiago Silva. Sawa? Thiago Silva ana kila kitu. Amekuja Chelsea, anaweza kupewa mwaka mmoja mmoja. Kwa nini?
Kwa nini?
Ni standard ambayo ipo duniani kote. Vilabu hivi vinaendeshwa kisasa kwamba ukishavuka miaka 30 tunaanza miwili mmoja, miwili mmoja. Pierre Aubameyang anaenda Marcelo.
Ndio.
Marcelo anamtaka mmoja ila yeye anataka miwili. Kwa wapo katika ku negotiate.
Sasa hapo hatuwezi
Umeona? Kwa hiyo
Sasa eti
tukakiandamine kigezo cha umri, kwa sababu wakati Msigwa anaanza kuongea, Ngoso anaanza kuongea, alisema kwamba yani tusizingatie umri and so whatsoever, si unanielewa? Ila kwa namna ambavyo Yanga wame project na ndio maana wamempa mwaka mmoja, ni lazima kwamba watakuwa wameangalia kigezo cha nini, cha umri. Huu ni mchezaji mwenye umri wa miaka 33. Lazima tuende tukapime maji, si unanielewa? Hatuwezi tukampa miaka miwili mchezaji ambaye ana miaka 33. Si unanifahamu?
Afu sio Skudu tu, hata tumemsajili Mudathiri.
Bana,
Mudathiri sasa mwaka mmoja na.
Kwa sababu alikuwa
amekula mwaka mmoja tu naye.
Umeona?
Mudathiri hakuwa anacheza.
Kaonyesha anaongoza.
hakuwa anacheza.
Mudathiri hakuwa anacheza na ndio maana ilikuwa sababu ya kupewa mwaka mmoja.
Na Sizia Tibanzoki ana miaka mingapi?
Umri pia.
Hakuja na miaka 33 Tanzania.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Yaani hiyo miaka 30 aliyoipatia ameipatia hapa hapa Tanzania.
Akiwa hapa hapa Tanzania kumbe. Okay, bado kijana yule.
Saido kijana kile kipara tu.